Kuwauliza Waislamu ni gani?
Swali yangu ningependa kuuliza Waislamu, Quran iliandikwa na nani?
Naam. Naam.
Hiyo ndio swali nataka kuuliza.
Asante sana. 80:11 Qur'ani inaonyesha vizuri waandishi wa Qur'ani wametajwa, tena hakuna siri, kila kitu kimewekwa safi. Sikiza, 80:11 Qur'ani waandishi wamewekwa vizuri, na anataka aone na macho yake.
Ukisikia 80 ndio ni 80. Rais wa ghetto, mimi najua unajua kizungu sana. 80 verse 11.
11
Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Ehe. Ehe. Kwanza Qur'ani ni nasaha, maana yake yani ni mawaidha.
mawaidha,
Ehe.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Eh. Ehe. Asiyetaka Asante.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Ehe. Ehe. Asante. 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 Eh. Kwanza waandishi wa Qur'ani ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Waandishi wa Taurati ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Waandishi wa Injili na Zaburi ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Hizi vitabu vyote kuna sehemu vimehifadhiwa katika ubao ambao Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaamrisha malaika, kisha wanaandika. Kisha malaika anachukua yale maneno anayaleta sasa kwa nabii, anayaleta yakiwa ufunuo, inakuwa ni wahi. Kwa mfano Qur'ani 2:97 Suratu Bakara, ndo aelewe kabisa waandishi malaika wa Mwenyezi Mungu. Sasa mtume wakati analetewa, kwa sababu ikuji ikiwa kitabu, inakuja ikiwa maneno ni wahi, anawaeleza maswahaba wake, kisha anawaamrisha iwekwe hivi, iandikwe hivi, mpangilio wake uwe hivi, uwe hivi, iwekwe hivi, kwa sababu ndio hivyo malaika ndio wameamrisha namna hivyo. Sasa ikiwa inakoraptiwa, inafanyiwa corruption, inabaki bado kuna kitabu original ambao malaika ndio waandishi. Lakini bahati katika Qur'ani hakuna hizo corruption ambazo ziliingia katika Zaburi na ikaingia katika Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, na nitakuonyesha walizifanya ni Mayahudi waliweka corruption katika hizo vitabu. Sikiza habari.
Sema, anayemfanyia ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi.
Ehe. Asante. Asante. Aha.
Ni bure, hana kosa Jibrili.
Asante.
Hakika yeye Jibrili,
Hakika yeye huyu malaika Jibril
ameteremsha Qur'ani moyoni mwako,
ameteremsha hii Qur'ani moyoni mwako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
Tena by permission of Allah. Sasa waandishi ni malaika, kisha Mwenyezi Mungu anamtuma yule malaika analetea nabii kwa njia ya ufunuo.
Clear?
Clear.
Any other question?
Na hii Qur'ani ndiyo mwongozo kwa ajili ya watu wote, ambao Qur'ani haina chenga chenga, iko straight katika maneno yake. Qur'ani leo ikikwambia Mungu ni moja, kesho haiwezi kukwambia Mungu ni wawili, inabaki hivyo hivyo ni mmoja.
Haya, swali lingine mimi nataka unielezee. Mbona naonanga, unajua Wakristo tukienda kwa kanisa tunaenda na mavazi vile tuko, tunaomba Mungu venye tuko. Mimi nashindangwa, lazima uvae nini maana ya kuvaa kanzu ama hiyo unielezee tu polepole ndio nishike hiyo mtaratara kuanzia kofia, kuanzia juu mpaka chini.
Asante. Kuvaa kanzu ni sunna, ni mavazi ambayo manabii walikuwa wakiyavaa kanzu. Ukiangalia Nabii Yusuf alikuwa amevaa kanzu mpaka wakati ule mwanamke alikuwa anataka kufanya uchafu na Nabii Yusuf, ikawa kanzu ya Nabii Yusuf imechanwa upande ya nyuma. Na ndio ule mtoto wakati alizungumza akasema, lau kama kanzu ya Nabii Yusuf imechanwa upande wa mbele, basi Yusuf alikuwa anataka kumshika yule mwanamke, lakini kama imechanwa upande ya nyuma, inamaanisha Yusuf alikuwa akimkimbia yule mwanamke. So mavazi ya kanzu ni sunna kwetu sisi Waislamu kuyavaa, kwa sababu sunna ni kitu ambacho kilikuwa ni tabia inafanywa na manabii. Sasa sisi tunaivaa kanzu kwa sababu ni mavazi ambayo manabii walikuwa wakivaa.
Naonanga mapasta pia Catholic wakivaa ama ziko tofauti?
Inaitwa Maxio.
Ziko tofauti kwa sababu ile yao ni maxi, sio kanzu. Kanzu inatakana kama ni kanzu inakuwa ni white ni white, unanipata? Inakuwa ni kalai ni kalai. Ile yao ni maxi, inawekwa msalaba, inawekwa sijui maridadi.
Rangi rangi.
Hata ile kofia yao sio kama hii, hapana. Kofia yao iko na pembe pembe hivi, inawekwa pembe pembe. So hizo zao ni tofauti sana. Lakini Biblia inasema kanzu watu wavae. Tena inasemaje kuhusu kanzu? 16:4 kitabu cha Walawi
Mambo ya Walawi 16 inasema.
16:4.
Angalia Walawi.
16:4.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Tena kanzu unavaa na suruali zingine ziko ndani.
atafunga ule mshipi wa kitani,
Atakuwa na mshipi wa kitani.
naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ndio hii kofia ya kitani. Yaani maana yake haina kala zingine, ni white. Ukiona ni white ni white, ikiwa ni rangi nyingine ni hiyo peke yake.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Yaani katika Biblia wanakuambia hao mavazi ni matakatifu, na ndio naona Nabii Isa ibn Maryam pia yeye alikuwa na sunna ya kuvaa kanzu.
Na akaamrisha
Ukija kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia yeye alikuwa na tabia ya kuvaa kanzu. So kanzu ni mavazi ambayo manabii walikuwa wakiyavaa. So unapovaa inakuwa ni sunna. Unapata? Unavaa vizuri, unadunga kanzu yako vizuri, basi saa hiyo wewe ni Muislamu, unaenda kumsikitini kumsujudia Mwenyezi Mungu.